Habari rafiki, ni jambo gani ambalo linakupa msisimko maishani? Yaani ni hivi, ni jambo gani ambalo hata sasa hivi ukifumba macho ukiliwaza unajisikia raha? Yaani kuna karaha fulani kanakuja. Ngoja nikupe mifano kadhaa hivi ambayo itakusaidia kunielewa nini nazungumzia. Inawezekana hivi karibuni umechumbia au umechumbiwa. Kwa hiyo kiasi kwamba yani hata ukifumba macho unapata picha ya harusi, unajisikia raha fulani. Au inawezekana umepata connection ya biashara au kazi fulani. Au inawezekana umepata scholarship, wewe ni mwanafunzi. Kwa hiyo hayo mambo yote yanakufanya unakuwa uko excited, yani unakuwa na hamasa kwamba wow, hii kazi inaenda kuanza, hii scholarship ambayo nimeipata, you are so much excited. Lakini inawezekana nyinyi ni wazazi na mpo mnatarajia mtoto. Kwa hiyo you are so much excited kumpata huyu mtoto, kumuona a new baby boy au a new baby girl. Kwa hiyo kuna kitu fulani kinakupa excitement. Naamini kwa mifano hii michache sasa umeelewa ni nini ninazungumzia. Inawezekana isiwe hamasa yako ni kati ya mifano hii niliyosema, lakini liko jambo moja ambalo linakupa hamasa maishani. Sasa niruhusu na mimi pia nikushirikishe jambo ambalo ni excitement yangu kubwa maishani. Na jambo hili ni ya kwamba kila ninapokumbuka ya kwamba Yesu yuko moyoni mwangu, hiyo ndio furaha yangu. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, mimi furaha yangu kuwa na Yesu. Kwa nini furaha yangu ni kuwa na Yesu? Jambo la kwanza, kwenye Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Kwa hiyo kwa nini nina furaha moyoni mwangu ninapojua ya kwamba Yesu yuko ndani yangu? Ni kwa sababu kwa kuwa ndani ya Yesu na Yesu kuwa ndani yangu, mimi nimepatanishwa na Mungu. Mimi nimekuwa mtoto wa Mungu. Mungu anihesabu kama mwenye dhambi, ila ananihesabu kama mwanaye. Ni furaha iliyoje wakati wote ninapojua jambo hili linanipa msisimko ndani yangu, linanipa furaha ya kweli. Lakini jambo la pili, katika Yohana hiyo hiyo sura ya 14 mstari wa 6a, kuna ndugu mmoja anaitwa Tomaso anamuuliza Yesu swali. Ninapenda majibu ya Yesu namna ambavyo anajitambulisha akiwa anamjibu huyu ndugu swali. Anasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa nini huu mstari unanisisimua na ninapata changamko kubwa sana na excitement ninapousoma? Ni kwa sababu Yesu katika majibu yake anajitambulisha pale mwishoni, anasema uzima. Na Biblia ya Kiingereza hili neno uzima inalisema ni life, manake ninapokuwa na Yesu nina maisha. Kwa hiyo wakati wote ninapata excitement ya kutosha kwa sababu Yesu yuko ndani yangu, sina shaka yeye ndio maisha yenyewe. Lakini jambo la tatu na la mwisho, kwa nini ninapojua ya kwamba Yesu yuko maishani mwangu ninakuwa niko excited? Ni kwa sababu Yesu anapokuwapo kwenye maisha yangu, nina uhakika wa usalama wa maisha yangu baada ya kufa. Nina uhakika wa uzima wa milele. Katika Yohana hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 36 Biblia inasema hivi, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima wa milele, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Yesu anapokuwa maishani mwangu nina uhakika wa uzima wa milele, ya kwamba hata nijapokufa leo nitaishi katika maisha yajayo. Ndugu yangu, nikupe ushauri wa bure. Hebu mkubali leo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uwe excited wakati wote katika mambo yale matatu niliyokuambia. Jambo la kwanza, unapokuwa na Yesu unakuwa na uhakika wa mahusiano yako na Mungu, ya kwamba Mungu anakuchukulia wewe kama mtoto wake, na ndivyo ilivyo. Na jambo la pili, unapokuwa na Yesu unakuwa na uhakika wa maisha, kwa sababu Yesu ndio maisha yenyewe. Lakini jambo la tatu na la mwisho na la msingi sana, tuna maisha baada ya maisha haya. Unapokuwa na Yesu unakuwa na uhakika kwamba hata ukifa utaishi tena.
Moyoni mwako unasema, mtumishi wa Mungu, niko tayari, ninataka kumpokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitafurahi sana ukiwasiliana nami na namba yangu itakuwa kwenye skrini yako. Mungu akubariki wakati unachukua maamuzi haya ya muhimu na ya msingi sana maishani ambayo yatakupa excitement wakati wote. Mungu akubariki na tukutane kwenye video nyingine. Amina.